Ruto, na amezungumzia kitu ambacho daktari amezungumzia pia kuhusiana na ile fedhea, na nikawa nikifikiria kwani kuna kiwango cha kupima jinsi ambavyo mtu anaomba msamaha?
Unajua, ili uombe msamaha una sababu ya kuweza kutubu na kuweza kujiuliza ulikuwa na nafasi gani katika kuhusika, alafu baadaye ukitubu na uweze kuomba msamaha, pia unaweka vitendo vya hivi kwamba hautarudia. Kwa mfano, tumeona jambo kubwa lilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanatekwa nyara, wengine wanauawa. Sijui kama hayo mambo yameisha ama bado yapo. Katika juma hili hili tu tumeona viongozi wa Kenya wakifurahia sana kuteswa kwa Wakenya kule Tanzania. Leo hii tumeona mwanaharakati Rose Njeri ameshikwa Ijumaa, hajafunguliwa mashtaka hadi Jumanne. Kwa hivyo utovu huu wa nidhamu ama utovu wa kutofuata katiba na kutotii haki za kibinadamu, kama ilikuwa ndio sababu ya kuomba msamaha, hatujaona ishara kwamba tumejifunza chochote.
Mmesema hamna chochote ambacho kimetendeka, bado tuko mbali. Na nilikuwa nikifikiria wakati ambapo Rais William Ruto aliomba msamaha, amerejelea la kwanza ilikuwa katika yale maombi ya kitaifa, amerejelea tena huku Homa Bay. Lakini baada ya hilo, ambaye ni kinara wa ODM Raila Odinga akasema hapana, haiwezekani kuomba tu msamaha na ije na fidia. Lakini nikawa nikijiuliza hii fidia itasaidia kwa namna gani haswa endapo umepoteza yeyote?
Wacha niendelee kidogo pale, labda niongezee ndio Baraka achukulie pale. Kuna mpangilio ambao unaonekana ni wa wazi. Kuna hofu kwamba vijana hawapo pamoja na Raila na hawapo pamoja na Ruto. Kuna hofu hiyo. Kwa hivyo kuna njia ya kujaribu kuwaleta pamoja ama kuwaleta karibu, na unaona matamshi kwamba tunaomba msamaha, mwingine anasema lakini lazima wapewe fidia. La muhimu hapa ni kwamba kuna mtu anacheza na wengine. Tunauliza hivi, kama kweli vijana walikerwa na hivi sasa tunaona vijana bado wanakandamizwa, inakuwaje sasa tunataka kutafuta njia ya kuwaleta karibu na kuahidi hichi na kile? Kwa hivyo inakuwa ni mchezo wa karata.
Amesema ni mchezo wa karata, lakini Rais William Ruto kwa upande wake na serikali ukiwasikiza wanasema it's humility.
Kitu cha kwanza tuweze kukumbushana kwamba wao wameweza kuomba huo msamaha kwa masharti, njia isiyo ya moja kwa moja. Ukisema kwamba kama tuliwakosea twaomba msamaha, kama iwapo, ni kuonyesha kwamba wewe mwenyewe katika nafsi yako hujaweza kukiri kwamba umefanya kosa lolote linalostahili mtu akusamehe.
Kama
Kitu cha pili, hawa wawili siku hizi daima dawama hutembea kama watu wanaopendana. Unawaona wameshikana mikono, mkono kwa mkono. Je, nyakati hizo zote ambapo wao huwa wanatembea kama watu wawili wanaopendana, wao huwa wanazungumzia nini? Ndivyo tukawa tunamuona Bwana Odinga anakuja mahala pa umma na kuweza kuzungumza kwa ghadhabu tu, akiwa anaonyesha kwamba amekerwa na kuwa yuwamzungumzia Rais Ruto kana kwamba yeye bado yuko katika pembe ya upinzani, akiwa anatoa msimamo mkali wa kumwambia yule ambao tumeona picha zao nyingi kila mahali wakiwa wameshikana mikono kwenye ufuo wa bahari, pembeni mwa maziwa, mabarabarani, viwanjani mwa ndege, wakiwa wamekamatana mikono wawili, vile watu wanaopendana hukamatana mikono.
Ina maana unahisi
Wamekuwa wanazungumzia nini? Ndipo wanapofika kwenye uwanja, mahali pa umma, wakawa sasa wanasema kwamba wanaomba msamaha. Kwanza wewe Elizabeth umekuwa Kule Kisii na habari zinazo Homa Bay.
No, Homa Bay, alikuwa Homa Bay.
Na habari ambazo zinatufikia kutoka kule Homa Bay zinaonyesha kwamba wewe uliweza kucharazwa hapo hivyo na polisi ambao walikuwa wamejikita katika misingi ya kiuhalifu, hawatendi kazi zao hata wanapoonyeshwa pasi za kuonyesha kwamba sisi ni wanahabari na tuko hapa katika jukumu la kufanya habari, bado unasukumwa na kuweza kuwa unakandamizwa na kudhulumiwa.
Huo ni ukweli.
Isitoshe,